Leta watoto hekaluni kwa Bwana. Naomba mtapiga magoti. Precious Gwakisa Kazimoto, ninakubariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu akulinde na kutunza. Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukupa amani. Kulinde upate amani katika nchi, kawe mtu mkuu, kamjue Mungu katika siku zako. Mungu akakupiganie na yote, akakushindie dhidi ya adui zako, katika jina la Yesu. Amen. Jovi Alakson Mwakajila, ninakubariki katika jina la Yesu. Amen. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hao, sawa sawa agizo lako, wabariki watoto wadogo, maana neno lako linasema wacheni watoto wadogo waje kwangu. Wewe ni Mungu unayewajua watoto hao tangia misingi yao na hata misho yao. Basi ukaikubali ibada hii, Mungu kasikie baraka hizi na zikawe juu yao katika jina la Yesu. Kawape nguvu wazazi wao, kawape hekima wazazi wao, wakawatunze katika misingi iliyo miema, misingi ya baraka, katika jina la Yesu. Amen. Mnapaswa kuwaleta watoto siku zote nyumbani mwa Bwana, muwatunze katika maadili mema ya Kikristo. Watoto hawa wamebarikiwa, watategemea nguvu za Mungu. Wakiumwa, wakipata changamoto yoyote, hawa ni watoto wa Mungu. Msiwaambatanishe na ibada zingine zisizoambatana na ibada tuliyoifanya hapa. Mtakuwa mnamwaibisha Kristo na kumsurubisha Kristo. Na wala msishirikishe miungu yoyote ya waganga na namna zote. Alafu sikukagua hirizi, amjavalisha hirizi hapa. Nianze kukagua mmoja mmoja, amjawavalisha, tuutoe hapa ili hawana. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze, mwalee hivyo hivyo watoto. Ninajua umekuja bibi kwa niaba, na mimi sijauliza mama yake. Umlee mtoto, muulize mtoto. Najua Amina na muda wangu wa kuongea na roho yake, na hata hivi namshukuru Mungu, kwa nini amlete? Ninajua Bahati, nina muda wa kuongea naye. Wewe ni bibi yake, wewe ni msimamizi wa huyu mtoto. Najua Bahati nina muda wa kuongea naye baada hapo, lakini naheshimu kwa nini amlete kwenye madhabahu hii. Kwa hiyo mwalee watoto, waelekeze wajukuu zenu ili wamjue Mungu. Unaweza ukakuta hawa mmejipatia wachungaji hatujui sana, au wake za wachungaji hatujui. Kwa Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Barikiwe na Bwana. Barikiwe. Mama yake yuko nyumbani, mama yake. Na we baba ukaona uje naye kumbariki. Moyo wa kwanza kiroho. Unachangamka, mama wa kwanza hata kaburini kwa Yesu, si walio wahi ni wanawake bwana. Akina Petro wanaenda kushtuliwa baadaye. Sasa kama akina mama wa Yerusalemu wanalala, akina Petro ndo waje wawashtue, utachelewa sana. Utachelewa. Mama ni lazima uwe wa kwanza kwa Mungu. Amina, amina. Lakini ashukuriwe mtumishi wa Mungu hapa, yeye amesema hapana, hailali, ni lazima niende nimbariki mtoto. Mungu akubariki sana kwa kisa, kwa ajili ya kazi njema hiyo.